Wanasema mnasema tuchezi ni kwa sababu mnamuogopa Mpanzu, Volcano Mpanzu. Kwa hiyo watafanya kila namna ili wamfunge Singida ili waweze kufika fainali na mcheze nao.
Nionyeshe masikitiko sana kwamba kama yuko mtu anasema Yanga haitaki kucheza eti kisa Mpanzu. Yaani
Wanasema mtaki, lazima ili bingwa apatikane lazima Yanga mkabe Mpanzu.
sasa huyo Mpanzu katua Simba dirisha dogo. Mpaka hapa tunapozungumza ana magoli mangapi na assist ngapi? Ili Yanga ioneke kwamba Mpanzu yule, sisi ni tishio. Sisi tunazuzua Pacome baba. Yaani ile nafasi wewe angalia Maxi Mpia Nzengeli. Ukigusa nje mtiti, ndani mtiti. Wewe kama wanajificha kwa Mpanzu, kama ndo kipimo, si Mpanzu alikuwepo tarehe 8, si wangekuja? Au aliumia? Walikuwa na Mpanzu tarehe 8, wamekimbiza timu. Kisingizio hajafanya mazoezi. Yaani mazoezi ya dakika 20. Wewe unailisha mechi ya mwezi mzima uliojiandaa. Mpanzu si alikuwepo?
Alikuwepo.
Kama alikuwepo si wangekuja? Ili wajue Yanga hii inafananishwa na kina Mpanzu. Yanga ndio ilionyesha Afrika Kusini kwamba sisi kafu hii wajue kabisa kwamba kuna message inakuja. Yanga amebadilisha mentality ya mpira. Afrika nzima inaogopa Yanga kujua. Yanga ikiwepo mahali popote watu wanashangilia, sio hao ndugu zetu.